Kwamba mnachagua baina ya mitume wa Mwenyezi Mungu, wengine mnawakubali, wengine mnawakataa. Sasa sikiliza Mwenyezi Mungu anasemaje. Nisomee Qur'ani sura ya pili au sura ya 4, sura ya An-Nisa aya 136. Tupe habari tusikie Mwenyezi Mungu anasemaje.
Baada audhu billahi minashaitani rajim.
Naam.
Bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Enyi mlioamini, mwaminini Mwenyezi Mungu na mtume wake
Ndio. Kwanza Mwenyezi Mungu anawapa Waislamu amri, anawaita Waislamu ni walioamini, kwamba enyi mlioamini, bimaana Waislamu mwaminini Mwenyezi Mungu na mitume yake, warusuli, mitume yote. Endelea.
na kitabu alichokiteremsha juu ya mtume wake
Na kitabu ambacho Mwenyezi Mungu amekiteremsha juu ya Mtume Muhammad si kingine isipokuwa ni kitabu kitakatifu, kitabu adhimu, kitabu kitukufu, kitabu cha Qur'ani ambacho ndani yake hakina shaka. Waislamu wanatakiwa waamini hii Qur'ani ambayo imeteremka na Mtume Muhammad. Endelea.
na vitabu alivyoteremsha zamani.
Na Waislamu pia wanaamini vitabu vilivyoteremshwa zamani, Injili, Zaburi, Taurati na vitabu vya manabii, mpaka zile sheria ambazo alipewa Nabii Ibrahim, ambazo Waislamu wanazita suhufi, yani ni nyaraka ambazo hazilikuwa hazijakamilika kuwa kitabu rasmi, lakini pia ndani yake zilikuwa na muongozo na zikitoa sheria za Mungu pamoja na habari njema. Kwa hiyo wanaamini manabii na vitabu vilivyoteremshwa kabla ya Qur'ani. Twende tupe habari.
Na mwenye kumkanusha Mwenyezi Mungu
Sasa mwenye kumkanusha Mwenyezi Mungu ndio
na malaika wake na vitabu vyake na
na malaika wake na vitabu vyake.